Nyumba 20 za serikali za thamani ya shilingi milioni 345 zimetwaliwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Meneja wa tume hiyo katika eneo la South Rift, Godfrey Oyugi, amesema nyumba hizo ambazo ziko mjini Nakuru zilikuwa zimenyakuliwa na watu binafsi lakini zikarejeshwa kwa umma kufuatia maamuzi ya mahakama. Sasa tume hiyo imeanzisha mchakato wa kurejesha nyumba hizo chini ya usimamizi wa Wizara ya Nyumba na Ustawi wa Miji. Timothy Kipnusu ana maelezo zaidi.
Shughuli ya kutoa nyumba za serikali mikononi mwa watu binafsi za kuzirejesha kwa umma imeanza kwa kishindo, huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC mjini Nakuru ikionya dhidi ya uporaji wa nyumba za serikali.
Now, the recovery was through a civil suit filed by Ethics and Anti-Corruption Commission against three individuals, namely Saleh Chepkole, Titus Kipkemboi, former Commissioner of Lands, Wilson Gachanja, and two private entities.
Akizungumza baada ya kukagua nyumba zilizokuwa zimenyakuliwa huko Nakuru, meneja wa tume hiyo eneo la South Rift Godfrey Oyugi alifichua kwamba watumishi wa umma wanamiliki nyumba hizo kihalali baada ya kulipa kodi kwa serikali, lakini wanalipa ada za nyumba hizo kwa watu binafsi.
It will take a while, but the occupants of the houses, as we speak, are government employees and they are lawfully occupying those houses. So we will not be seeking their ejection. What we sought in court was to have the legal transfer to these private individuals to revert to the government.
Haya yanajiri wiki moja tu baada ya mahakama ya kutatua mizozo ya mazingira jijini Nakuru kubatilisha shughuli zilizosababisha uhamishaji wa umiliki wa ardhi hiyo na kuamuru ardhi hiyo isajiliwe kwa jina la katibu wa fedha kwa niaba ya Wizara ya Nyumba na Ustawishaji Miji.
In the judgment, the court upheld the commission's submissions that at the time of allocation, the land was government property and as such was not available for allocation in any manner whatsoever to the defendants or any other person, and therefore all the transactions were declared to be fraudulent, illegal, null and void, and conferred no interest or right in or over the suit property to the registered owners.
Oyugi pia alisema baadhi ya watumishi wa umma wafisadi hupanga njama na watu binafsi ili kujitengea ardhi na nyumba. Tume hiyo ilisema itaendelea kuwafungulia mashtaka ya jinai watu wanaojipatia hati miliki kwa njia za udanganyifu, huku wakiwahimiza watu wanaomiliki ardhi ya umma iliyonyakuliwa katika eneo hilo kusalimisha kwa hiari hati miliki hizo kwa tume hiyo. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.